Ukweli ni kwamba tumekuwa watu ambao mara nyingi tunajaribu kushindana kila wakati, lakini kuna aina ya ushindi ambao hauhitaji kushindana, na kuna aina ya vita ambayo ukipigana, ukishindana huwezi ukaishinda. Moja ya vita ambayo huwezi ukaishinda kwa kushindana ni vita na shetani. Hatushindani na shetani, lazima ujue hicho. Ndio maana ukitaka kujua namna ya kupigana vita na shetani, kasome ile Mathayo 4, utagundua wazi kwamba hatuoni sehemu yoyote ambayo Yesu ni kama anabishana na shetani. Hakubishana na shetani, alimjibu. Hakushindana na shetani, alimjibu. Shetani alisema hiki, Yesu akatumia mstari huu. Maana yake silaha mojawapo ambayo inaweza tukaitumia ambao unaitwa upanga wa Roho, kusoma Waefeso 6, ni neno la Mungu. Yesu alitumia silaha hiyo ya neno la Mungu na akamshinda shetani. Okay. Na alivyokuwa anaitumia hii silaha hakuwa na muda wa majibizano nje ya neno la Mungu. Lazima ujue hicho. Shetani alishuhudia mwenyewe Yesu akiwa anabatizwa. Okay. Alipokuwa anabatizwa, Mungu akatamka akasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Si, haina maana shetani hakuwepo, shetani alikuwepo. Lakini kwa nini alitaka prove kwamba yeye ni mwana wa Mungu? Ndivyo shetani alivyo, ni kiziwi. Okay? So kuna wakati mwingine lazima ujifunze, huhitaji kujitetea. Alama ya kujitetea ni kwamba umeshindwa kuelewa huyu jamani kiziwi. Kuna aina ya maisha atayaandaa ili ujitetee muda ambao ulitakiwa ukae kimya au utamke neno ambalo lipo kwenye maandiko, na baada ya kuandika lile neno ukae kimya. Lazima tumuombe sana Mungu, tujifunze namna ya kupigana baadhi ya vita. Vita zingine ni kwenye maisha yetu, vita zingine ni kwenye kazi zetu. Kuna mtu atainuka from nowhere ambaye anatumika na adui bila yeye kujua, na anakuja na vita, anainua maneno ili ashindane na wewe. Sasa usipokuwa makini utajikuta unapigana naye. Kuna wakati kubali kushindwa tu, kwa sababu ushindi ndio umejificha hapo hapo. Mimi nikutakia siku njema.